14 mwezi huu wa 10 ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha marehemu baba yetu wa taifa Mwalimu Julius J Kambarage Nyerere. Mwenyezi Mungu aendelee kupokea sana kwa kweli. Leo ni siku yake ya kumbukumbu. Ni siku ambayo Kikwete alimuua baba yetu wa taifa. Ni siku ambayo Kikwete alipotoa maagizo auliwe, amaliziwe alivyokuwa amesafirishwa. Kwa sababu kwanza alitaka utawala bado mdogo, baba taifa akamwambia wewe bado mdogo, tubili mpaka Mkapa akipita au akipita na wewe urais unaupata tu, ndugu yangu, nakimbilia nini? Wewe bado kijana mdogo. Pale ndo alikuwa na majangili, ameshaweka majangili yake, akaanza kuweka magrupu yake, akaanza kuwa watu mpaka leo na kuteka. So ambacho naweza nikasema ni kwamba kumbukumbu ya baba wa taifa, tuweze kumkumbuka baba yetu wa taifa. Mungu ampokee sana sana sana. I know huko alipo atakuwa naongea na Mheshimiwa John Joseph Magufuli. All guys. So mseme kwamba anaonyesha simu. Hii simu inazo mbili. Hii ni 16 Pro Max, hii ni 17 Pro Max. Kwa hiyo sitaki kushika simu, nataka niwe na ongea nafanya hivi. Ndio maana ukuta simu naiweka hapo kiasi kwamba inakuwa iko safe zaidi. Sawa. Najua atakuwa wako huko Munga na wako pamoja, wanaongea, wanapiga story, wanaangalia yanayoendelea, anayofanya Samia anayofanya. Lakini Samia ana asili kama ya ubaguzi. Sisi hatuna mambo ya ubaguzi. Nimeweka kwenye. Hatuna ubaguzi. Lakini Samia anaweka sana ubaguzi wa madini. Ndio maana unaona madini afungiwa sana. Mapadri wameanza kutekwa. Acha tabia zako. Waislamu, Wakristo wote ni kitu kimoja. Uwe na dini, usiwe na dini, uwe unasali, usiwe unasali, uwe na swali, usiwe una swali, wote tunamuomba aliye juu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, mnamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamuomba Mwenyezi Mungu, wote tunaomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ambacho ningeweza kusema, Samia, acha tabia zako za kuua na kuteka watu. Enough is enough. Jaribu kuona aibu. Mwambie mtoto wako Abdul ambaye amekutoma na kukufila, mwambie Abdul na kunitoma na kukunifila kote, tafadhali acha kuua watu. Mwambie tena Mafele. Abdul na Mafele pia wanafilana. Yaani ni aibu. Mwambie tabia za kufila na acha, wewe ni mtoto wangu wa kiume na mkundu umekulegea, Mafele na mkundu unamlegea. Acheni ile. Zibeni mikundu hiyo. Vaeni pampers lakini zibeni mikundu. Acheni tabia zenu hizo. Sio tabia nzuri. Na hasa mnapoendelea kuteka watu na kuua watu. Acheni haraka sana iwezekanavyo. Nasema tena, acheni haraka sana iwezekanavyo.
Tafuta mtaji mwenyewe. Ameweza kuweka mtandaoni, mnasema kwamba lipe kodi. Bando anunue yeye, simu anunue yeye, aweke mtandaoni kwamba lipe kodi. Hapo kuna duka ambalo ameliweka. Kuna duka ameloweka hapo, kama ameweka kwenye duka la mtu. Huo ni wizi. Nyie serikali, hizo pesa mnazodaiwa mjue mtazinya wapi na kuzikojoa wapi. Kikwete na familia yake, pesa ulizonazo mnaweza mkalipa hizo deni zote za Tanzania. Mnaweza mkalipa. Wewe Kikwete na Samia. Samia umetoka Zanzibar huko, unakuja kutupanda kichwani kivipi yani? Like how? Mimi ninachojua kwamba ni kwa mfano mnavyomwona yani pale Uganda, atoke mtu kutoka yani Kenya au si kutoka wapi, aje tena pale eti awe rais, yani atoke kule aje awe rais wa wale. Hivi jamani, hata kama Watanzania hatuna akili, Watanzania ni maboya, ndio tumefika huko. Kitu ulichokifanya cha kumtoa yule baba watu roho, Mheshimiwa Magufuli, ndio hicho kitakacho kutoa roho na wewe. Kumaliza baba wa watu, halafu na mke wake asiende kumwona hospitali, wala watoto wake wasiende kumtoa hospitali, halafu mtaka kumtoa roho ukajifanya umesafiri umeenda Tanga. Wewe Samia ukajifanya umeenda Tanga, mkuu wa polisi akajifanya sasa amesafiri wapi, sijui mkuu wa majeshi akajifanya hivi, mtafuta sisi waseni. Halafu ni bora hata msingeongea hivyo, mkasema najua siku amekufa mimi nilikuwa niko Tanga, mkuu wa majeshi hapo mtajua kabisa ni plani iliyofanyika.
Ili mje kutupumbaza sisi wa Tanzania. Sisi wa Tanzania sio maboya. Sio maboya kama mnavyofikiria. Pale mke wa Magufuli analia. Analia damu kifuani watoto wake. Na sisi wajukuu ambao ni vitukuu tunalia damu kifuani. Zitawatafuna. Wewe Kikwete uliotoa hiyo issue na wewe Samia uliyemtoa roho ili wewe rais. Leo nataka utunyia kichwani kwamba oh, niwe rais wa kwanza mwanamke. Mimi sina mkamua rais. Tufanyeje tumkamue? Mnajua mlichomuingizia kwenye dilipu nyie? Mnajua mlichomuingizia kwenye dilipu na siku hiyo mkajifanya wote mmesafiri. Nani ipo clip uliongea? Na ulikuwa siku ulikuwa uko wapi? Ulikuwa uko Tanga, sisahau. Magufuli mara ya mwisho kabisa alikuwa yuko wapi? Kahama. Kwenye kiwanda cha ngozi. Ndio video yake ya mwisho ambayo ilikuwepo kule. Baada ya kutoka kule kajisikia vibaya. Mnajua mlichokipuliza. We Samia sio ulikuwa naye karibu. Ninaongea kwa uchungu, kwa uchungu na roho inaniuma vibaya sana ule baba mlichomfanya. Mpaka sasa hivi endege kwa sasa miaka 5 mingine. Yeye ndio amekuwa amemaliza, amechukua miaka yake 10. Lakini wewe kwa moja kwamba unataka kutupanga. Na watu wataandamana tarehe 29. Hakuna kupiga kura. Hakuna kilanza yoyote wa kwenda kupiga kura. Mmeshajichagua. Mmeiba vya kutosha. Wewe umepewa tayari visendi sendi na yule Msenge Abdul, na wewe kakupa tena. Tena taarifa nimeongea sasa ndio imeingia mtandaoni, yani nimepewa taarifa nilikuwa kwanza na post. Halafu nimekuja Msenge nakuta tena anaongea mtandaoni. Wewe kuma nini? Albert, acha mwenye kichwa chako kimekaa hivi kimepondeka pondeka. Unajifanya wakili wa mchongo Msenge wewe. Ka unajua kabisa tarehe 29 ni maandamano. Ni maandamano na sio uchaguzi. That is what it is. Nyie vilaza mmekaa kwenye huko mnakuwa mnapeana peana vitu vya kipumbavu kipumbavu. Ka unajua tarehe 29 hakuna vurugu zozote, kuandamana ni vurugu. Kuandamana ni vurugu, nani kakwambia? Yaani watu wasidai haki zao. Wanao au wauaji mbona mjawakamata? Polepole yuko pale Kigamboni, mbona hujamfuata? Yuko kwenye nyumba za nani? Za Makonda, mbona hujamfuata? We Msenge baridi, funga kaburi lako la mdomo. We Albert mwenye kipara kichwa kama boga, funga kopo lako la mdomo. Funga kaburi lako tafadhali. Tarehe 29 ndugu zanguni, ni maandamano nchi nzima. Ni maandamano nchi nzima na sio uchaguzi. Kama mnaenda kwenye uchaguzi ndio, lakini kama unajua kabisa ni maandamano ya nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mmekaa madarakani zaidi ya miaka 60. Mnahitaji kutupisha. Tanzania One, chama cha Tanzania One kiko hewani. Wasengenyi. Gazeti wakaandika, wanajua wataumbuka. Sio kitu rahisi mwenye gazeti apokee. Nasikia wamejaribu gazeti moja si mawili, wakasema tuwezi kufanya hicho kitu, samahani sana. Samahanini. Wametaka kuwapa chini ya bilioni, chini ya bilioni. Waandike kwamba Polepole kafa. Sasa hiyo gazeti lingeandika, lingehojiwa kafa yuko wapi, imekuwaje? Kwa hiyo amevyokataa ndio wametafuta hao wasenge wako nje. Acheni masuala yenu ya kitoto. Hakuna gazeti ya Tanzania limeandikwa hata moja, limeandika hata moja kuhusu Polepole. Hakuna TV hata moja ambayo imeandika vitu kama hivyo. Hao wamelipwa jamani. Kuna gazeti hapa ndani imetaka kulipwa. Magazeti kama ya kwanza limekataa, akasema hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo kwa sababu hii itakuwa ni criminal, kwa sababu wakiwapa tena hao watawageuka. Gazeti lingine wamesema hapana, samani mkuu. Hapana, samani sana. Wametaka tena waandike hivyo, wamekataa. Kwa hiyo ndio maana akatafuta huko nje wakaandika vitu vya kisenge. Abdul, acha masuala yako ya kisenge ndugu yangu. Kutoka Zenji kuja kuwa Watanzania na kuteka Watanzania wewe na mama yako. Ukishirikiana na Watanzania maboga za wakina Mawele, Mafele, sio kitu safi. Acheni, acheni kabisa. Paul Makonda, acha tabia zako. Wewe Kikwete, acha vitu vyako.
Umesema atakufa utawasindikiza wao, utakufa wewe na utasindikizwa wewe. Asante.
Hi guys, sasa ni hivi, siku ile baada ya Captain Tesha kufanya ile press na kuongea vile, kilichofuata ni kwamba jeshi lilienda kumchukua kutoka kwenye kikosi chake cha shule ya anga SAC, waenda kumchukua na kumpeleka makao makuu ya jeshi Dodoma. Toka siku ile mpaka leo yuko makao makuu ya jeshi, wanaendelea kuhojiana naye. Hawajamchukulia hatua zozote, hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain Tesha bado yuko active kwenye military Tanzania. Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain Tesha kabla hajafanya ile press, bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain Tesha kuja kuongea. Sasa wanachoogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain Tesha yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain Tesha ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi. Kwa hiyo kama mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe, yani apotezwe, atekwe, yani apotee ili ilete uoga kwa wengine. Kina Mkunda wakamwambia ise, hii issue sio hivyo, hii issue lazima tuende nayo taratibu, la sivyo uasi unatokea kesho. Kwa hiyo inabidi tuende naye huyu taratibu, yani sio mtu wa kumfanyia ushenzi wowote huyu, la sivyo uasi unatokea. Ndio hicho kinachofanya Captain Tesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29, muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho, Watanzania, hii tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia. Maana kuna wengine wachache wenu nimeona kama vile mnaanza kuvunjika moyo, sio mnaanza kuwa wanyonge. I say, hii haina kutia huruma. Hii haina unyonge, haina. Hapa kuna mawili tu. Tarehe 29 tunakomboa nchi au wanatuua. Wataamua wao. Lakini haina kutia unyonge, haina kupoa. Okay. Tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia ndugu yangu, tunashinda. I wish you guys mngejua how close we are to winning. We are winning. Hakuna mtu ambaye hawin akiwa nyuma yuko na jeshi. Hakuna anaye lose ndugu yangu. Tuna win. Samia tunamuondoa tarehe 29. Let's just stay focused. Stay focused, tuachane na madrama ya wasanii, sijui ma challenge, sijui maushenzi yao yote, sijui wameachana. Tuachane na huo upumbavu wao. Stay focused. Hi guys, sasa ni hivi. Siku ile baada ya Captain Tesha kufanya ile press na kuongea vile, kilichofuata ni kwamba jeshi lilienda kumchukua kutoka kwenye kikosi chake cha shule ya anga SAC, waenda kumchukua na kumpeleka makao makuu ya jeshi Dodoma. Toka siku ile mpaka leo yuko makao makuu ya jeshi, wanaendelea kuhojiana naye. Hawajamchukulia hatua zozote, hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain Tesha bado yuko active kwenye military Tanzania.
Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain Tesha kabla hajafanya ile press, bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain Tesha kuja kuongea. Sasa wanachoogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain Tesha yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain Tesha ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi. Kwa hiyo kama mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe, yani apotezwe, atekwe, yani apotee ili ilete uoga kwa wengine. Kina Mkunda wakamwambia ise, hii issue sio hivyo, hii issue lazima tuende nayo taratibu, la sivyo uasi unatokea kesho. Kwa hiyo inabidi tuende naye huyu taratibu, yani sio mtu wa kumfanyia ushenzi wowote huyu, na sivyo uasi unatokea. Ndio hicho kinachofanya Captain Tesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29, muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho Watanzania, hii tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia. Maana kuna wengine wachache wenu nimeona kama vile mnaanza kuvunjika moyo, sio mnaanza kuwa wanyonge. I say, hii haina kutia huruma. Hii haina unyonge, haina. Hapa kuna mawili tu. Tarehe 29 tunakomboa nchi au wanatuua. Wataamua wao. Lakini haina kutia unyonge, haina kupoa. Okay. Tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia ndugu yangu, tunashinda. I wish you guys mngejua how close we are to winning. We are winning. Hakuna mtu ambaye hawin akiwa nyuma yuko na jeshi. Hakuna anaye lose ndugu yangu. Tuna win. Samia tunamuondoa tarehe 29. Let's just stay focused. Stay focused, tuachane na madrama ya wasanii, sijui ma challenge, sijui maushenzi yao yote, sijui wameachana. Tuachane na huo upumbavu wao. Stay focused.